Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to learn how to represent a series in sigma notation. Yeah, so a series like this, tuseme 1 squared plus 2 squared plus 3 squared na kuendelea, it can be represented by using this symbol hii hapa. So this symbol is called sigma. So hii ni a Greek capital letter called sigma. So kumbe Wagiriki wana herufi zao tofauti, eh? So mojawapo ya herufi yao ni hii sigma. So hii tunaitumia ku represent a series. For example, a series like this, you can see that the nth term ni n squared. So a series like this now in sigma notation inaandikwa hivi. So nth term si n squared, si tunatumia k squared. So when k is equal to 1, first term 1 squared. When k is equal to 2, second term 2 squared. When k is equal to 3, third term ni 3 squared. So hii k, it represents the terms of the series. So you can see term yetu ya kwanza ni when k is equal to 1. Kwa hiyo tunasema we start at k is equal to 1 and our last term is when k is equal to n, tunasema n hapo juu kama hivyo. So the one at the bottom of the sigma, tunaona iko chini ya sigma, means the series starts at k is equal to 1. Na hii n is the what? Is the last term. Kwa hiyo chini tunaweka, tunaanza at k is equal to 1, alafu juu tunasema tunaishia at k equals to n. So this is how you represent a series in sigma notation. So ukifanya mifano mingi ndo unaelewa zaidi. Let's see another example. This is example 1, anasema express the following series using sigma notation. So this is our sigma. So hii ni 1 power 1, 2 power 2, 3 power 3, 4 power 4. So hii ni k power k. So when k is equal to 1 ni 1 power 1. When k is equal to 2, second term ni 2 power 2. When k is equal to 3 ni 3 power 3. So tunaanza at k is equal to nini? 1. You can see hapa final term haujapewa, lakini hapa juu hatuachagi wazi, so we just say n. So this now series in sigma notation ndio inaandikwa hivyo. Let's see another example now. Hii hapa anasema represent the following series in sigma notation. Ya kwanza ni ile 1 plus 2 plus 3 plus 4. So tuna A ni 1 plus 2 plus 3 plus 4 na kuendelea. So ukirepresent hii in sigma notation, make when you can see hapa ni k tu, kwa sababu when k is equal to 1 ni 1, when k is equal to 2 ni 2. So tunaanza at 1 mpaka n. Hapa hatujapewa mwisho, eh. So this is the first one. B now, B ilikuwaje? B ni 1 plus 4 plus 9 plus 16. So let's represent hiyo series 1 plus 4 plus 9 plus 16. So hii ni sawasawa tu na mtu aseme 1 squared plus 2 squared, 2 squared ni 4, plus 3 square ni 9, plus 4 square ni 16 na kuendelea. So hii ni kama ile tulioanza nayo, ni k squared 2. So tunaanza at k is equal to 1 mpaka n. So when k is 1 ni 1 squared, k is 2, hivyo. The third one now, C. C ni ipi kwenye mfano wetu? C ni 1 plus 8 plus 27 plus 64. Let's do that one. 1 plus 8 plus 27 plus 64 na kuendelea. Hii ni part C. So hii ni sawa na 1 plus 1 cube, I mean 1 cube ni 1 plus 2 cube ni 8 plus 3 cube ni 27, 4 cube ni 64 na kuendelea. So hii itakuwaje? Itakuwa hapa ni k cube. So tunaanza at k is equal to 1 mpaka n. Yeah. So hii ni sigma notation ya hii ya tatu, C. So when k is equal to 1 ni 1 cube, when k is equal to 2 ni 2 cube, hivyo na kuendelea. Here anasema express huyu as a series of terms. So hapa tuweke k, hapa tuweke ndo hii general term, negative 1 power k, 2k plus 1. So when k is equal to 1, maana ni hii general term sasa itakuwa ni negative 1 power 1 times 2 power 1 plus 1. So 1 plus 1 ni 2, 2 power 2 ni 4, 4 times negative 1 ni, so it's our first term. When k is equal to 2, manake hapa sasa tunarudi negative 1 squared times 2 power 2 plus 1. 2 plus 1 ni 3, 2 power 3 ni 8, negative 1 squared ni positive 1, so hapa tuna 8. When k is equal to 3, kwa hiyo negative 1 cube times 2 power 3 plus 1, 2 power 4 ni 16. 16 times negative 1 ni negative 16. So anasema utaendelea, our final term ni nini? Ni n. So when k is equal to n itakuwa ni negative 1 power n times 2 power n plus 1. So our series now, hii series yetu hii ndio iko wapi? Ndio hiyo negative 4 plus 8 minus 16 plus mpaka nini hiyo? Negative 1 power n 2 power n plus 1. Hiyo hapo. Yeah. Let's see another example now. So anasema now express the following series using sigma notation. Hii ni example 4. So ya kwanza ni 2 square plus 3 square mpaka. So now tukianza na hii A, let me start in a fresh page. Hii ni 2 square plus 3 square plus mpaka nini? N squared. So iandike in sigma notation. So hii ni kama ile ya kwanza k squared. Tofauti ni kwamba tunaanza at k is equal to 2, alafu tunaishia at k is equal to n. So hii ndo representation yake in sigma notation. So you can see tunaanza na k is equal to 2 ndo 2 squared, k is equal to 3, 3 squared na kuendelea mpaka k is equal to n, n squared. B sasa, B ni hii, anasema 2 plus 6 plus n square plus n. So series yetu ya part B, B ni nini? Ni 2 plus 6 plus na kuendelea mpaka nini? N square plus n. Kwa hiyo inakuwaje? Hii ni kwa sababu ushapewa general term hapa, unaweka tu k square plus k. So tunaanza at k is equal to 1. Kwa 1 square plus 1 ni 2, 2 square plus 2 ni 6 na kuendelea. So mwisho kabisa ni nini? N, maana n square plus n ndo huyu. Sasa sigma notation ya hii series yetu hapa.
So this example 5 anasema express the following terms as series of terms. So kuna hii 1 over k kuanzia 1 mpaka 4. Kwa hiyo tuna hii hapa sasa, hapa tuna 1 over k from k is equal to 1 mpaka 4. Kwa hiyo itakuwaje? When k is equal to 1 ni 1 over 1, when k is equal to 2 ni 1 over 2, when k is equal to 3 ni 1 over 3, when k is equal to 4 ni 1 over 4. So tunaishia at 4. Kwa hiyo ni 1 plus 1 over 2 plus 1 over 3 plus 1 over nini? 4. So hii ukiipanua sasa iwe a series inakuwa hivi. Alafu B anasemaje? B anasema k power 5 kuanzia 1 mpaka n plus 1. So tuna this time tuna k power 5 from k is equal to 1 mpaka n plus 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 power 5 plus 2 power 5, yani when k is equal to 1 ni 1 power 5, when k is equal to 2 ni 2 power 5, when k is equal to 3 ni 3 power 5 na kuendelea. Term yetu ya mwisho ni n plus 1 power 5. So hii ni 1 plus 32 plus 243, yani 2 power 5 ni 32 plus n plus 1 power 5. Let me say see you in the next tutorial.